Na nĩkĩo gĩatũma ndĩrehe na ihenya rĩnene mũno. Nĩguo mũkwenda? Nĩ mũkwenda ndĩmũthikĩrĩrie? Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndamũhoya.
Sio haki.
Nĩ ũgũthiĩ na mwana waku, no ndangĩkua atarĩ ũtarĩ ho. No nginya ũkorwo wĩho. Tafadhali. Sawa sawa. So
Arabĩtwo bullet. No ndakĩtwo iyĩte, ndakĩtwo na
ĩto nginya atwarwo mocarĩ. Ona korwo nĩ angati. Ĩtiguo? Ndũĩ we ndiũngaria kana ndirĩ? Aca aria. Mũkwenda athiĩ? Andũ aitũ.
Hakuna kitu yenye huyo mtoto amefanya. Hajaiba kitu ya mtu kama
Ichukue, kuna gari hawafai ichukue. So nataka uwaelezee. Uka on loudspeaker, my friend.
Walikuwa pamoja na hawa na amelengwa tu akicross range kwa chest. Unataka kuniambia hawa officers wanatumia kitu baya? Inatoka wapi? Wewe mshahara yako inatoka wapi? Hata wewe mshahara yako inatoka wapi?
Shida. Kwa hivyo mimi nitafuatilia mtoto wangu.
Tuko na sub county commander, sub county commander anatoka.
Tulikuwa tunapitia sasa na hawa ma G4S na serikali yao makara wawili, sababu G4S ilikuwa wawili na makara wawili. Sisi tukipita wakaanza kupiga hizo bullets. Sisi tukipitia, huyo rafiki yangu akachukua akasema sisi tunapitia tuna maneno. Sasa kufikia hapa chini hapa, tukipita hii barabara iko hapo, nilisikia tu, niliona rafiki yangu ameanguka, mimi nikapotea kwenda chini. Sasa pia wakakuwa wanatufuata wengine, wakakuwa wenye walikuwa wanafurushwa walikuwa huko chini. Sasa ndio wakati nimwambia rafiki yangu amepigwa risasi ameanguka, kurudi kumwangalia tunampata ndio wenyewe ameanguka, ni wenyewe wamempiga risasi ya kifua. Kunini au ma G4S walipotea na barabara wakaacha gari yao. Hata kama karo wenye walirudi kukuja after hiyo kisanga yote, juu tulirudi kuona drone imekuja, si tuliambia hao makaro, sisi hatuna shida na nyinyi, sisi mmekuja mmepata kisanga, wamefanya kisanga, wamepotea, wako wapi? Waambie nyinyi ndio mnaweza tusaidia, mtuambie kwenye wameenda, sababu sisi hatujui kwenye tutawatoa, si wamepotea na sisi hatukuwa na haja na wao, wenyewe ndio wamefanya kisanga na wamepotea.
Venye nilijulishwa wakati niliingia hapa, nilikuwa kazini mahali ninafanyia kazi, nikapigiwa simu. Lakini ndugu yangu akaja akaniambia kijana wangu amepigwa risasi. Sasa nikachukuliwa na motorbike, nikakuja hapa. Sasa wakati nilikuja hapa, ndio nilikuta huyo kijana wangu, nikamguza left hand, nikaona mahali amepigwa risasi kwa kifua hapa, lakini wakati wako ametoka ndani sana. Sasa nikasema, nikaenda kuongea na hao polisi. Sasa hao walitoa ushahidi wao kwa sababu walitaka kujiondoa, wakasema ati ule alipiga huyo risasi, risasi linajulikana ni nani alimpiga. Kwa hivyo tunauliza hii serikali yote sasa, serikali iliwacha kuchunga wa raia, inachunga matunda ya Del Monte, ndio inatua juu ya matunda ya Del Monte. Sisi ni Kenya mzima huko tunashindwa, askari wanafanya nini? Tunashindwa, askari wanafanya nini? Serikali yote ya county commander amewatuma hapa, ati wachunge matunda. Hizi imeingia, hawashambulii hiyo. Kazi yao ni kuua watu tu. Kuna tu askari different different. Wengine wanatoroka kila pahali.
Kwa hivyo mimi ningeomba huyo askari afuatiliwe, ajulikane alipiga huyo risasi kwa nini, kwa sababu hata tukiangalia shamba, hebu hii haina matunda, hii haina matunda, hakuna matunda.
Hata sio mwizi wa matunda.
Kwa hivyo hata kama ni matunda ama ni nini, hiyo inaonekana ni kisirani ilikuwa tu.
Risasi ya ile kitu ningependa kuuliza, risasi ya kifua, huyu mtu alikuwa amesarenda, alikuwa ameinua mikono juu, kwa sababu risasi ya kifua ni kumaanisha mtu alikuwa amesarenda already. Ile kitu ningependa tuendelee, OCS mwenye ako gati atolewe, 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 ndio atolewe. Alafu ile kitu ningependa, haki ya huyo kijana, haki ya brother wetu ichukuliwe, haki tupate haki. Na inspector bado wake hiyo. Mtu huyo ni wa pili kuuawa, huyo mwingine aliuawa juzi na bado hadi hiyo nini kesi bado inaendelea. Aliuawa tu juzi. G-Force bado na wao wachukuliwe hatua. Juu wamechukulia mtindo yenye ilikuwa na hao wengine. Na hao OCS bado waende home. Hiyo ndio kitu ningependa wachukuliwe.
Ta njĩra rĩrĩ rũgamo haha rĩu na Gĩkũyũ wanjĩtie kahora na marĩtwa na atĩ rithathi ĩhĩtũkĩire kũ ha marĩtwa.
Hama rĩtwa rĩtagwo Alex Mbũrũ, na mũno mũno tũtirĩ akenu ta aikari a itũra rĩa Kĩhiũ mwĩrĩ tũtirĩ akenu na Mĩthi bado oho, tondũ hena mũndũ bado ũragirwo wa Mĩthi bado juzi. Kĩrĩa tũngĩenda kuga, mũndũ ũcio ahũrĩtwo rithathi ya gĩthũri, rithathi ya gĩthũri na ahũrĩtwo tondũ ũngĩtuĩria rithathi ya gĩthũri ndũngĩhũrwo rithathi ya gĩthũri ũkĩũra na nĩ mwena wa left kwanja. Mũndũ ũcio nĩonekaga nĩegũcarendete, macoka mamũratha. Kũu nĩ kuga atĩa? Koguo thirikari ĩyo nĩyo nĩĩratũhũthia, nĩĩratũhũthia na nĩ hinya maheo kuma igũrũ. Ĩni wanapewa cheo, wanaambiwa tuue, na ile kitu naambiwa ni wanatuondoa leo wote wali othe. Ĩni.
Kaingĩ ruo rũrũ rũcokaga gũthiĩ kũrĩ atumia.
Tunawarudishia poleni. Tumeelewana hapo, na nawahakikishia ya kwamba tutafanya uchunguzi mpaka kina. Tuko pamoja, ndio tujue nini, nani, vipi ilisababisha hiyo kifo hiyo mwenzetu. Sawa sawa. So mzee, vile unasema ni haki yako, na sisi kama serikali tutakusupport. Tuko pamoja, tutaenda na kijana anapelekwa hospitali, na hata wakati atafanyiwa postmortem, hata wakati anafanyiwa nini postmortem, lazima mzazi akuwe pale ashuhudie, na kama mko na wakili ama kama mko na daktari yenyu pia, sheria inaruhusu nyinyi.
Ndio mnachokoza vijana na nyinyi ndio mnachokoza wananchi. Kila wakati tukijaribu kufanya kazi mnaturudisha nyuma. Kwa hivyo nataka kusema Waziri Kipchumba Murkomen, tunataka hii kesi iangaliliwe na tujue huyu police officer mwenye amelenga kijana wetu risasi kwa chest at close range, ndio tujue ni mtoto wa nani ameua, na hata kama ni mtoto ameuawa, sheria ni itumike vilivyo. Na hakuna kitu kama hiyo imefanyika. Hata kama ni hizi pineapples, badala ya mtumalizie watu wetu, afadhali mchukue hizi pineapples mpeleke na huko, kwa sababu hakuna venye mnaweza kuwa mnalima huku. Ardhi ni yetu sisi wana Kenya. Nyinyi mko Ulaya, watoto wenu wamekaa vizuri, watu wetu wakipita tu wanaonekana wezi kwa sababu ya ile mashida tuko nayo, na ndio wanatumiwa bunduki, wanalegwa tu ovyo ovyo. Kama huyu mtoto angekuwa watajiri, hata ni escort angepewa pole pole, lakini kwa sababu anaonekana amekaa umaskini na ni mtoto wa maskini, ndio hiyo mnalega hizo bunduki zenu na mnaua. Ni sheria gani inatumika? Kuvaa uniform na kuwa na bunduki sio kusema utumie sheria venye unataka. Hii nchi si ya mtu, hii nchi ni ya sisi zote. Sheria itumike venye inatakiwa, na tunataka within no time. Wewe Waziri Kipchumba Murkomen, tunataka kusikia ni kwa nini watu wa sub county ya Gatanga na sub county ya Murang'a South Maragua constituency, kwa nini vijana wetu wanauawa hivyo? Nikimuuliza hii damu imemwagika, Na siku 3 kuna ingine tu imemwagwa na hawa Del Monte tu na hawa officers. Kwani wao wako na mioyo gapi? Ndio wawe na ruhusa ya kuua wale wengine kiholela? Kwani kuna mtu amezaliwa vizuri kuliko yule mwingine, hata ingawa wengine wamezaliwa kwa maboma ambazo ziko na umaskini? Na pia kuvaa hii uniform kuwa police officer, does it mean ukivaa uniform na ukiwa na bunduki kazi yako ni ya kuua wananchi kiholela? Kwani wao wanafikiri wao hawana mioyo? Ni vibaya sana kukuja hapa kupata mzazi analia, hana mtoto mwingine, mtoto tu ni huyu Stephen, alafu ameuawa, mnataka aishi au mtatoa watoto wenu mkuje muwape, ndio watoto wenu wakuwe watoto wao. Nyinyi wacheni kutuchokoza. Nchi si ya mtu, ni ya sisi zote.